Ladies and gentlemen, kama kawaida ndani ya Kizimbani Show leo tumekutana na warembo. Hawa warembo bwana, hatari. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Salama kabisa.
Mmependeza kabisa.
Kawaida yetu. Yes.
Inaonekana bwana nyinyi so poa kabisa mnavoshine.
Sio poa kwa nini sasa? I know, unajua ukiwa msichana ambaye unajitambua na kujielewa lazima ujue thamani yako, especially when it comes to kuvaa. Kwa lazima ujihakikishie kwamba muonekano wako unakuwa ni muonekano ambao uko very marketable. Mtu akikuangalia, yani mtu hata kama akitaka kukushika mkono, ajue anashika mkono mtu ambaye ni msafi. Hutakiwi kuwa mchafu.
Kwa mtu unatakiwa kuwe msafi.
Yeah, ujipende.
Kwa kati yako wewe na huyu nani mkubwa hapo? Maana mnafanana.
I'm twin young, huyu ni twin sis.
20 twin.
Twin.
Twin young, I mean twin sis, twin young.
Yes.
Mimi pacha mkubwa, huyu pacha mdogo.
Wewe pacha mkubwa, huyu pacha mdogo.
Yes.
Eh bwana, nyinyi mnajishughulisha na nini hapa mjini?
Okay, sisi ni wasanii, sisi ni watangazaji, sisi ni wafanyabiashara. Namaanisha wasichana wadogo ambao wameamua kujikita kwenye masuala zima ya biashara. Tuna sabuni zetu ambazo zinaitwa the African Twin Soap liquid soap, lakini soon as possible tutaanza kutengeneza za kwetu za vipande. Yaani tunakuwa tuna matawi tofauti tofauti. Kwa sasa hivi tuna za maji, soon as possible tutakuwa na za vipande.
Kwa hiyo mnajishughulisha sana na utengenezaji wa sabuni.
Yes.
Na upande wa media mpo vipi?
Okay, upande wa media kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, sisi ni watangazaji, tunaigiza, tunafanya issue nyingi sana.
Media gani?
Hatutaki kusema specific ni media gani kwa sababu bado hatujakuwa official hiyo sehemu ambayo tunafanya kwa sasa. Ila ni watu ambao tuko kwenye media lakini bado hatujakuwa, yani bado hatuja sign contract, bado hatujakuwa nao kimaandishi zaidi. Kwa hiyo unaposema kwamba niko kwenye media fulani, mwisho siku unaweza ukashangaa unaziba hata riziki, hata zile ambazo mtu labda alitamani kukuweka sehemu fulani akashindwa kukuweka kwa sababu tayari umeshasema kwamba mimi, yani tayari umeshajiassociate na media fulani, kitu ambacho inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo bado hatuna mkataba, ila ni watangazaji lakini pia ni waigizaji. Na tunamshukuru Mungu tumefanya kazi nyingi sana ambazo nyingine zimeonekana, nyingine hazijaonekana, lakini tunamshukuru Mungu tumesogea. Wanakwambia 2020.
The year of Great Grace.
Bwana, tumeona mzee baba Mwijaku kaa posti. Nyinyi na Mwijaku kuna nini jamani?
Okay. Let me be honest. Speaking from my heart, Mwijaku ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kufanya na sisi kazi. Alitu DM Instagram, then badala ya hapo akatutafuta, na nilikuwa ni issue za kazi. Tulifanya naye kazi ni sales. Kuna mambo tu nahisi kwake hayajaenda sawa, lakini soon as possible hataiachia hiyo sales yake. Lakini kwa sababu watu waliona ametuposti, halafu Mwijaku ni mtu ambaye tayari kuna kitu ambacho kutokea kwenye jamii, kwa hiyo anahisi labda ni mtu ambaye anaweza akawafanyia kitu the African Twins, lakini ni mtu ambaye yuko poa sana. Ni tofauti na vile ambavyo tunamuona mtandaoni. Tunaamini mtu anapotafuta kitu, namaanisha chakula, huwa anatumia njia nyingi sana kujipatia chakula. Kwa hiyo yeye ni Mwijaku wa mitandaoni, lakini kwenye maisha yake ya kawaida tunaenjoy sana kushoot naye, tunafurahi kwa sababu ni mtu ambaye hanajali na anajua thamani yako. Kwa hiyo
Tumefanya kazi na wasanii wengi, tumefanya kazi na watu wengi sana ambao wako ndani ya entertainment, wengine wako nje ya entertainment. Lakini Mwijaku ni mtu ambaye yani sijui labda mtu anaweza kusema labda tunamuongelea kwa sababu tumefanya naye kazi au labda tunataka kumpampisha tumjaze sifa, no. Yaani ni mtu ambaye hanajali uwepo wako. Usijui umeelewa? Hanajali kwamba sasa hivi tunafanya kazi, sijui umeelewa? Yaani vile ambavyo watu wanamchukulia kwenye mitandao ya kijamii na wanavyomzungumzia, kiukweli sisi tumekuja kuona vitu vya tofauti kabisa na ambavyo tunavisikia kwenye mitandao ya kijamii. Mara ya kwanza tulivyokuwa tunafanya naye kazi, kuna maneno tu akawa anaibuka mengi mengi like you guys, huyo mtu atafanya sijui kama huyu atafanya, unajua ile hivyo. Mimi nikasema moyoni mwangu, mimi siamini hicho kitu kwa sababu mimi waga naamini kwenye kujiheshimu, kujitambua na kujua nini ambacho nafanya. Yes.
mpaka unaruhusu mtu anaamua kufanya hicho kitu, umeshajitengenezea mazingira kwamba unataka naye akufanyie hicho kitu. Kwa hiyo sisi tumefanya naye kazi tu vizuri, hakuwa na shida yoyote.
Lakini pia yes, ni mtu ambaye Yani hakubani, hakuzingui, yani mnafanya kazi for free, mnafanya vizuri. Si tulienjoy, yani nisiwe mnafiki, tulienjoy, tulifanya naye kazi vizuri, anatutreat. Yani alikuwa anatutreat kama vile wanaye, unajua ile kwamba sasa babies now tunafanya kazi. Babies mmekula, babies hivi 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 na hivi. Tofauti na vitu ambavyo
Lakini kingine unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Kwenye mapungufu ni yapo na binadamu hatujakamilika. Kwa kama hatujakamilika, yeye ana mapungufu yake kama Mwijaku, lakini pia hana mazuri yake. Unaambiwa hivi, mapungufu 100 ya mtu yasimharibie mazuri yake, zuri lake. Yaani mazuri yake 100 yasimharibie mapungufu lake moja. Hivi iko sawa hiyo?
Yes, iko sawa. So kwa hiyo
Yaani mazuri yake 100, yani mazuri yake 100 lisije likaharibu mazuri yale 100 kwa pungufu lake moja.
Eti, kabla ya Mwijaku kuna mtu ambaye alikuwepo behind kwenu nyinyi?
behind,
Yaani kuna mtu ambaye mshafanya naye kazi kabla ya Mwijaku?
yes, kiukweli tumefanya kazi na watu wengi. Tumefanya kazi na watu wengi, tumefanya kazi na Madam Doki Wesley Flowers, tumefanya kazi na Azizi Muhammad, producer wa Uber, tumefanya kazi na I say ni wengi mno, mpaka sometimes tumefanya kazi na Isike Samueli, alikuwa producer wa Sarafu DSTV. Tumefanya kazi na sasa hivi kuna mtu anafanya naye kazi ni kizito kidogo, sitaki kusema, nataka tu iwe exclusive.
Kwa nini usiseme?
Wanakwambia mambo mazuri sometimes ukiyasema.
Mazuri hayataki haraka.
Bwana, kabla ya kuwa umesema kuwa zamani ulikuwa na Madam Doki, sasa hivi mnafanya kazi na Mwijaku. Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea katikati mpaka mkahamia kwa Mwijaku?
Okay, kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi na Madam Doki, kwanza pia nataka nizungumze katika watu wengine ambao wanatujaribu kusupport sana kazi zetu sana, yani wanajaribu kuhakikisha hawa watoto wanafika, sio kwenye biashara yetu ya sabuni, sio kwenye entertainment, ni Madam Doki pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata ukimpigia simu
Muongelee. Unajua binadamu tumetofautiana, eh? Na kama tumetofautiana, tumetofautiana mioyo ya usaidiaji. Kuna mwingine ni mzuri sana. Yaani ni mzuri sana kwenye kuongea. Akiwa anaongea hivi, kusema huyu jamaa ana akili, lakini kwenye utekelezaji ni sifuri. Nikiwa na maana gani? Mwingine anasema I say lazima tusaidiane kufika. Lakini yeye kumlift up mtu yoyote yule ambaye anakuwa kwenye cycle yake hawezi. Anahisi kama akimsaidia atachukua nafasi yake. Watu wa design wako wengi sana, tena hasa wasanii wakubwa. Yaani mtu ambaye akifanya labda press conference ya waandishi wa habari, anaweza akaongea akasema kwamba tusaidiane, tutiane moyo, tufanye hivi.
tusaidiane.
Lakini ukiangalia chini ya kapeti kwenye utekelezaji hakusaidia wale watu ambao wako kwenye cycle yake, au anaweza akamwona jamaa, huyu jamaa kweli ni talented, kwa nini simpush? Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, anatusaidia sana. Tunampenda sana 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 sana.
Yes, na tulifanya kazi na Doki, tulifanya naye kazi sio sana, zikuenda sana kwa sababu ya kipindi hicho alikuwa anafanya kazi EFM.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anashindwa kubalance muda wa EFM na kuja kushuti vitu ambavyo inabidi sisi viende kwenye TV. Kwa hiyo akasema kwamba hebu ngoja kwanza ni focus na kitu kimoja, kwa sababu unakuta wakati mwingine nashindwa kubalance muda wangu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inanilazimu mimi kama mimi sasa ni force sasa kutumia muda, kwa sababu alikuwa anahitajika EFM saa 10, mara sijui tushuti, mara sijui nini. Kwa hiyo akawa anashindwa kubalance muda. Kwa hiyo tukasema kwamba tu kae kidogo, halafu tutaendelea kama akiendelea kupata nafasi. Mpaka leo bado hatujaendelea naye, ila tuna wish Mungu amgee uzima basi tuendelee. Ndio maana tukafanya kazi na watu wengine. Yes. Lakini pia unafanya vitu sio kama kuna ile mikataba ambayo inakubana. Sio, umeelewa kwamba ukifanya kazi na Doki huwezi kufanya kazi na Mwijaku. Ukifanya kazi na Mwijaku huwezi kufanya kazi na mtu mwingine. No.
Tuje katika maisha ya kawaida, inasemekana kuwa bwana mapacha ni watu ambao wakipenda wanapenda wote.
Kiukweli
Aya, ni hivi. Unajua kila mtu anaweza kuongea kitu ambacho kile ambacho kimemjia, tena haswa akishiba. Umeelewa? Kwa kila mtu anaweza kaongea chochote kile. Umeelewa? Wasanii wanaongelea vitu vingi sana mtaani. Yaani unaweza kukuta hicho kitu watu wanamuongelea labda hakipo kabisa. Kwa hiyo watu wanaongea kutokana na vile ambavyo kafikiria yeye na kupitia akili yake. Kwa hiyo tukupenda mtu mmoja inategemea, kwa sababu relationship ina nini? Ina vipande tofauti tofauti. Kumpenda nani? Kumpenda mchumba wangu, Kumpenda rafiki yangu, tunampenda mtu mmoja, au hebu iweke vizuri hapo ili nikikujibu kitaalamu zaidi.
Yaani nikisema kuwa kwenye kupenda nikimaanisha kuwa kwa mfano mmoja hapo akawa na mahusiano na by the way jamaa akawa anachanganya yupi wa kwangu yupi sio wa kwangu.
Kiukweli situation kama hiyo sisi kama wasichana lazima itukute tena, kwa sababu ni watu ambao tunafanana, unajua eh? Tunafanana kila kitu, japokuwa kuna kitu tu hatufanani. Yaani kipo tu kimoja ambacho Mungu amekiweka tofauti, hatuwezi kufanana. Kwa vitu kama hivyo vipo vinatokea. Tushai kumpenda mwanaume labda, umenelewa, labda kashai kupenda, si umenelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, lakini tunaweza
Pia nina testimony ambayo isha kutokea kwenye maisha yetu. Ni hivi, kulikuwa na jamaa fulani hivi. Yes. Kulikuwa na jamaa fulani hivi ambaye huyo alikuwa na account yake Facebook, umeelewa? Akawa anamtext huyo jamaa. Yaani huyo jamaa akawa anawasiliana naye. Hii ni testimony. Okay. Huyo jamaa akawa anamtext huyu hapa. Wanawasiliana.
Huyo jamaa huyo.
Huyo jamaa huyo mmoja.
Nani?
Mkaka mmoja, sitaki kumtaja, sitaki kumpa kiki.
Kwa nini usimtaje?
Nimtaje ili iweje kwa mfano?
Mfahamu.
Hapana, hapana bwana, sitaki.
Kwa nini hutaki?
Kwa hiyo sasa wakati anachati naye huyu akaniambia mchati na huyu jamaa. Umeelewa? Ananiambia mchati naye. Umeelewa?
No, sio chat naye simu kwa sababu tunatumia
Tunashare simu moja. Umeelewa? Na kama tunashare simu moja, uliniambia wewe mwenyewe. Mimi nakumbuka aliniambia, niambia mchati naye. Umeelewa? Wasiliana naye kwa sababu sio mtu, yani anapenda sana kuchati chat. Si ndio? Akanipa kwenda zako. Alinaniliu, aliniambia mimi nikaanza kuchati naye. Kaanza naye kuchati naye Kiingereza. Hi, hi, how are you? Are you good? Asubuhi did you wake up fine? SMS kibao, umeelewa? Mimi kitu ambacho kwenye maisha yangu, udhaifu wangu mimi wote. Leo naongea nakwambia na huyo babi dada na najua, unaelewa? Udhaifu wangu mimi wote. Mimi ni mwanamke ambaye napenda mwanamume ambaye anaongea vizuri. Kaongea vizuri vipi? Yaani mwanamume ambaye ukimsikiliza unatamani kuendelea, ukimsikiliza unatamani kuendelea kumsikiliza. Umeelewa? Nakupa mfano, naomba nimpe huyu kaka credit. Anaitwa Anderson. Anafanya kazi Clouds TV. Nilikuwa napendaga sana kumsikiliza, nikimsikiliza nacheka. Wewe ananiambia unacheka nini wewe mjinga nini, umeelewa? Napenda sana kumsikiliza. Kwa hiyo ndo my weakness, mwanamume ambaye anaongea vizuri, ambaye natamani hata nikiwa namsikiliza, yani namsikiliza na natamani kufanyaje kuendelea kumsikiliza. Yule kaka tukawa tunawasiliana. Tunawasiliana, tunachat, tunachat, tunachat. Tunachat, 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 tunachat. Akaniambia mimi nimetoka kukupenda, umeelewa? Sasa kumbuka ile ni account ya huyu bidada. Umeelewa? Nimetoka kukupenda na kupenda nahitaji tuwe pamoja. Nikamwambia mimi unataka kuwa na mimi na masharti yangu, huwezi kuwa tu na mimi, umeelewa? Ah, sisi tukawa tunaendelea tukaambia basi tukutane, utaniambia masharti yako. Tukawa tunaendelea kuchat, tunaendelea kuchat, tunaendelea kuchat. Siku ya siku kwanza nilikuwa nabishana na huyu. Nilikuwa nabishana na huyu dada. Naambia mchumba wangu mimi anapambana bwana. Hapo tayari unajua wanawake jinsi walivyo. Mchumba wangu mimi anapambana bwana. Na bonge la flat screen, yani nikiangalia status naona anaposti picha, anaposti na paka, yani ni mtu wa design hiyo. Paka yuko kwenye flat screen. Mchumba wangu anapambana bwana, kijana mdogo lakini ana bonge la flat screen kwake. Amepanga chumba chake, wewe kwako alopanga yuko wapi? Umeelewa? Kwa
Kuna nyakati ambayo mmejikuta kwa wote mnapenda kitu kimoja, kwa mfano wote mnapenda kucheza mziki, ama wote mnapenda kusikiliza mziki, ama wote mnapenda kucheza labda reggae kwa mfano. Mshai kujikuta na situation kama hiyo?
Kiukweli sisi vitu vyote, I mean vitu vingi sana. Sijajua labda vitu vichache. Yaani hata kama 10 basi ni kimoja. Sio, umeelewa? Vitu vingi sana tunafanya pamoja.
Kama vitu gani tuambie?
Kama nyimbo kusikiza nyimbo tunapenda.
Basi mimi naomba nilijibu. Sisi tunapendaga kufanya, yani nyimbo tunaifanyaga remix.
Cover, si ndio? Kama nyimbo gani?
Tunaingia studio tunaimba. Hapana, tunafanyia remix.
Ndani.
Yes, remix ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta nyimbo labda inaimba kitu fulani. Alafu wewe unachopeka na wako. Kwa hiyo unakuta hivyo na jinsi ambavyo tuna enjoy. Tunapenda muziki sana sana. Kwa hiyo maisha yetu tunapenda muziki, kucheza, kufurahi. Tunapenda tukiingia sehemu yani tufanye sehemu hiyo, yani kila mtu awe attention na sisi. Umeelewa? Ndio vitu ambavyo tunavipenda.
Hivyo yani, na vitu vingine vingi sana ambavyo tuna share, tunavipenda kwa pamoja. Lakini hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunavipenda kwa pamoja.
Ya, na kiupande mwingine kuwa kuna nyakati ambazo mwenzako labda anakuwa katika hali ya labda kwa mfano majonzi, na ushaikuwa na yeye hiyo hali kaja kwa kurudia na yeye kuwa katika majonzi.
Oh my gosh, you make me happy. Inategemea. Sisi tuna kitu kimoja kwenye maisha yetu. Huyu mimi ni pacha yangu, umeelewa? Pacha yangu huyu ndo huyu anayejua mimi ndo siri yangu, umeelewa? Nikitembea kwa mguu hapa mpaka ambaye anajua mimi nimetembea kwa mguu. Nikiona nimekosa nauli, anajua mimi nimekosa nauli. Hamna anajua hata dada yetu anaweza kaa sijui siri zetu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni kama msiri wangu. Huyu kukiwa na kitu cha majonzi nitamuuliza. Nitamuuliza shida nini? Asije akaniambia nalia kisa mwanaume, kwa sababu sisi tunajuana. Umeelewa? Yaani tunajuana kabisa. Kwa sababu ukiniambia nalia kwa sababu mtu fulani kaniacha, ananijua vizuri. Nitamkandika maneno ambayo akikaa kifikia atajua naye mpumbavu. Umeelewa? So this is time kwa ajili ya kutafuta hela. You don't have to waste your time kwa ajili ya kulia kwa sababu ya mtu. Majonzi, it depend ni majonzi ya design gani. Majonzi labda kapigwa, labda kipindi kile labda tunasoma, nazungumzia high school. Huu labda kapigwa karudi shule. Hapo naweza nikaumia, lakini sina cha kufanya, nitaenda chuoni kwani nikafanya fujo? Hapana. Kwa hiyo situation ya majonzi labda hije itukute. Lakini mpaka ifike hiyo nini stage ya majonzi, mimi nimesha play part gani kwa huyu? Analia kwa sababu ya nani? Mwanaume hawezi kumfanya alie hata siku moja, kwa sababu mimi nitasimama kwenye nafasi yangu, niambia acha upumbavu, wewe tafuta hela. Yes.
Hivi elimu yetu ipo vipi? Elimu yetu sisi,
Elimu yetu imefanyaje?
yaani elimu ambayo tumefikia sisi hapa bwana mapacha, ni ya sekondari, chuo ama nini?
Mimi kikweli kwenye elimu naomba niseme no comment.
Kwa nini no comment?
Sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu naweza nikawaambia mimi naamini kitu kimoja kwenye maisha. Wewe hujui kama mimi nimesoma au sijasoma. Nobody knows kama mimi nimesoma au sijasoma. Naamini kwenye maisha kupambana. Unaweza ukawa na degree, umenielewa? Ya shuleni kwenu au ya chuo ambacho umesoma, lakini usifanikiwe kwenye maisha. Umenielewa? Unaweza ukawa handudu wa dada, umeisha darasa 7, lakini ukafanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kupambana tu. Masuala ya elimu hayo, mimi nitakwambia nina degree, afu itakusaidia nini? Au nitakwambia mimi nimeisha darasa 7 au nimeisha form 2 nimefeli. Kitakusaidia kitu gani? Kwa hiyo mimi naamini kwenye kupambana tu. Kwenye elimu huko iwe hivyo kama ilivyokuwa, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha na watu wanainvest kwenye elimu kwa ajili ya kutengeneza maisha yao ya kesho, lakini pia kutafuta hela nao pia iko kwenye maisha yetu. Sidhani kama kwenye elimu hapo nina comment. Nahisi nimekujibu swali lako kwa ufasaha zaidi.
Kiasi.
Kiasi, ila sio sana.
Tuachane na hayo katika mambo upande wa elimu, tuje katika mazingira, tuseme maisha. Kuna changamoto yoyote labda mmekutana nayo nyinyi mapacha?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana.
Au sana.
Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kaona labda yani wale kwa sababu special character, kwa sababu ni mapacha, wanapata labda deal, wanafanya labda wanaitwa sehemu fulani sehemu fulani, na kwa rahisi kwao kupenetrate, kitu ambacho sio sawa.
Excuse me. Yes.
Unajua katika watu ambao ndio maana mimi nasemaga, mimi waga sipendagi mtu anitie stress, sipendagi vitu vinitie stress.
Yes.
Kwa sababu ni mtu ambaye nikikumbuka nilipotoka, yani nikikumbuka nyuma, yani hata kidogo tu nikumbuke nyuma. Yani
Au unaweza usikumbuke, mimi nikakukumbusha, nikakutia sumu, nikakwambia Eliza, kumbuka tulipotoka. Kumbuka tulikuwa tunapambana. Anapata tena moyo, tunaamka. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatiana nguvu, tunapushiana. Kila mtu ana uwezo wake wa kufanya jambo la kwetu wote sote liende.
ila changamoto ni nyingi sana.
Yes.
Changamoto ni nyingi kama watoto wa kike, changamoto ni nyingi. Ila changamoto ni nyingi actually.
Ila changamoto malizia bwana.
Changamoto ni nyingi, yani changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi.
Yes, mimi labda niongee wewe, kuna kitu unataka kuongea, unataka kuongea. Mimi
Ndio hicho tunachokitaka.
unakutana na mwanababa hana hela kinyama sana. Yeye ana hela sana. Hiyo isha kutukuta. Ana hela sana. Alafu anakuambia I need to marry both of you. Nataka kuoa wote. Hicho kitu hakiwezi kutokea.
Kwa nini?
Hakiwezi kutokea.
Si mapacha nyinyi?
Kwa kama mapacha hakuna kitu kama hicho.
Si lazima muolewe wote.
Katika mtu ambaye nina wivu kwenye mahusiano yangu ni mimi. Mimi
Katika mtu ambaye nina wivu kwenye mahusiano.
ni mimi.
Yaani nina wivu.
Lakini nyinyi si mapacha nyinyi.
Nikwambie kitu, mapenzi bwana Mapenzi yalivyoumbwa na mapenzi ni kitu kingine kwenye dunia hii, umenielewa? Sisi kila mtu ana moyo wake. Unaambiwa hivi, moyo hauwezi kupenda watu wawili. Umeelewa? Hauwezi kupenda watu wawili. Moyo unapendaga mtu mmoja tu. Hayo yote tunadanganyana. Umeelewa? Kwa kama moyo unaweza kupenda mtu mmoja, ni mara mia mimi niwe nimempenda kijana, umeelewa? Halafu mimi asinipende, ampende mwenzangu, mimi nimwachie kuliko mimi niishi na dada yangu. Haiwezekani. Kwa sababu unapozungumzia ukewenza, sisi hatutauweza. Sio kwamba tutapigana, tutapasuana, no. Hayo ni maisha ya mapenzi na mahusiano. Mimi na wewe tunaheshimiana, tunapendana, msili wangu, umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kushana naye mwanaume. Wewe unaweza kushana mimi mwanaume shogangu?
Ah, kikweli siwezi. Kwanza yani nitakuonea haya kukuangalia usoni.
Eti jamani, hamna bwana, hakunaga hivyo. Wanaoweza ni hao wengine, hao wanaoweza mambo ya uke mwenza.
Sababu ni labda ni mtu tofauti na ndugu yake, so ndugu pamoja hivi. Lakini mimi na Esther hivi kweli na mwanaume mmoja like serious.
Tulale kitanda kimoja. Kitanda kimoja? Hapana.
Haiwezekani kabisa.
Sisi tunataka kila mtu aolewe na mwanaume wake. Mimi niwe na mwanaume wangu, huyu dada anakuja, namtoa out, nampeleka kwa Zena, naenda nakula popcorn, tunarudi kwenye gari ya mume wangu. Umeona?
Lakini unasemaga vice versa is true.
No, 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 no.
Kwa hiyo unavyovizungumzia labda uona ndio viko vyangu, mimi ndo nitakufanyia.
Hakuna kitu kama no, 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 no. Umenisikia? Kwa hiyo haiwezekani babu.
Kwa mfano sasa, mzee baba katembea na ndugu
Mzee baba nani?
mtu yote tu ambaye una date naye, afu akatembea na wewe
Alafu wakati anajua kwamba tuko wawili.
Ah, huyo shughuli yetu anayo.
kivipi?
Wote tu, yani wote ana kesi na sisi. Umeelewa? Shughuli yetu anayo. Kivipi? Kwa sababu utakuwa umeni disrespect. Umeelewa? Ukijua thamani yangu mimi, utamheshimu dada yangu.
Na ukijua thamani yangu mimi, utamheshimu tuni yangu.
Umeelewa? Kwa hiyo inapokuja kwenye swala zima la kuheshimiana, mahusiano ni kuheshimiana.
Lakini pia wapo wanaume wa design hiyo ambao washenzi wapo na tucheck kukutana nao kabisa, yani mtu yuko serious, unajua like anajua kabisa kwamba anatembea na mtu fulani, lakini anataka tu kujipenyesha, kujiingiza, umeelewa?
Umeelewa? Wapo washenzi washenzi.
Hatembee na wewe aone, je, hiki ninachokipata kwa huyu the same naweza nikapata kwa huyu, sio?
Na hichi kwa huyu.
Umeelewa? Kitu ambacho wanasema ulipolalia, ulipoamkia wewe, sijui sisi ndo tulipolalia, sisi tumeamkia, sijui wanasema hivyo, umeelewa?
Ukijua wote wawili
Kwa hiyo mtu kama huyo sisi tukimgundua, wakati tunajaribu sana kujitenga, kwa sababu tunajua ni mtu ambaye anaweza akajaribu kutuharibia hata siku, kwa sababu unajua mapenzi tunaweza tukagombana, sio, umeelewa?
tuna quit. Tukagombana.
Tunaweza tukatofautiana kabisa, kitu ambacho sio kizuri. Tuna malengo sawa, tuna malengo ya kufika mbali, tuna vitu vingi tunavifanya. Kwa hiyo hatuwezi kuja kuna nini.
Yaani hatuwezi kuruhusu huo upumbavu utokee kwenye maisha yetu. Mume wangu twini sis hamuheshimu kama shemeji yake, na mchumba wangu mimi na mchumba wake yeye, mimi napaswa kumheshimu kama shemeji yangu. Shemeji yake wewe.
Bwana, mimi naamini bwana tumeenjoy bwana. Tumeenjoy kabisa bwana. Mapacha hatari, check walivyo shine, walivyopendeza kabisa. Mimi naitwa The African Voice. Tukutane next time hapa hapa Bongo Trendy TV.
Umesahau ya Gigi.